Huyu nabii Yeremia. Mungu anazungumza na huyu nabii Yeremia juu ya maisha ya Yeremia. Lakini hata asubuhi ya leo Mungu anataka kuzungumza na wewe. Mungu anataka kuzungumza na wewe juu ya ujumbe huu unaozungumza, unaosema watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Mungu anamaanisha nini juu ya ujumbe huu na asubuhi ya leo kuja kwako? Ana maana hii: katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu ambaye anaishi duniani, sio kwamba anaishi mbinguni, anaishi duniani, kupigwa kupo. Nataka nikwambie, kupigwa kupo. Uwe ni Mkristo, kupigwa kupo. Uwe ni mtumishi, kupigwa kupo. Uwe ni kiongozi yeyote kwenye serikali, kwenye taifa, kwenye jamii, kwenye taasisi, kwenye shirika, kupigwa kupo. Uwe ni Mkristo uliookoka, kupigwa kupo. Uwe ni Mkristo uliosimama kwenye imani ya Mungu wako aliye hai, lakini kwa vile bado naishi hapa duniani, kupigwa kupo. Haleluya, Bwana asifiwe. Hebu nifuatilie juu ya ujumbe huu. Ninaamini kabisa ujumbe huu utakutoa kutoka hatua moja ya imani na kwenda hatua nyingine. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tunapozungumza na Mungu anazungumza habari anaposema watapigana na wewe lakini hawatakushinda? Nataka nikwambie hivi, kwa vile tunaishi hapa duniani, maadui hawakosekani. Maadui wapo, wabaya wapo, wenye hila wapo, wanaokutakia mabaya wapo, waliojipanga kwa ajili yako wapo, wanaotamani wewe ushindwe wapo, wanaotamani ushindwe kwenye hicho cheo wapo, wanaotamani ushindwe kwenye hiyo position wapo, wanaotamani ushindwe kwenye huo utumishi wapo, wanaotamani ushindwe kwenye hiyo nafasi ulio nayo wapo, na wanaopigana na wewe wapo. Hebu niambie, tangu unazaliwa umepigwa mara ngapi? Na mimi nataka nikwambie,